Karibu tena chaneli yetu ya Udambwi Media. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kama bado, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunaziachia hapa kwenye chaneli yetu. Sote tunafahamu kwamba hapa nchini kwetu kisheria, mwanafunzi akipata ujauzito hutakiwa kurejea shule baada ya kujifungua ili kuendelea na masomo. Sasa umewahi kutamani kuona wanafunzi wanaopata ujauzito wakiendelea na masomo hadi pale wakati wa kujifungua unapofika? Au wale wenye watoto waende na watoto wao shuleni? Hivi ulishawahi kutamani kitu kama hicho? Au ulishawahi kufikiria namna hiyo kwamba yule mwenye ujauzito alivyo na ujauzito wake anaenda kusoma akitaka malimao, pemba, mkaa kutafuna, maembe machachu anapewa huko huko shuleni? Au yule ambaye tayari ameshajifungua anaenda naye tu yule mtoto pale shuleni, anafundishwa, mtoto akilia anamnyonyesha. Pale nchini Kenya kuna shule ambayo hupokea wanafunzi wajawazito na wenye watoto tu. Yaani kama ukiwa mjamzito au umetoka kujifungua, shule hii inakuhusu. Unambeba mwanao kisha unabeba begi unaingia darasani kupiga kitabu na hakuna mbambamba bwana. Lakini pia ukiwa mjamzito au ukiwa unanyonyesha, hiko sio kikwazo cha kutoendelea na masomo. Unaruhusiwa kwenda na mwanao shuleni, unamuweka pembeni, halafu unatulia unamsikiliza mwalimu. Mtoto akilia unaenda unamnyonyesha, baada ya hapo unarudi tena kumsikiliza mwalimu. Shule hii inafahamika kwa jina la Serene Haven. Ukifika hapa utakutana na wajawazito wamevaa sare za shule na wakina mama na watoto wao wapo hapa kwa lengo moja tu la kujiendeleza kielimu. Shule hii ina huduma zote za muhimu zinazohitajika kwa mwanafunzi, kwani kuna mabweni, chakula, usimamizi wa watoto, uangalizi wa kiafya kwa wajawazito na mahitaji mengine ya kitaaluma. Kwa hiyo kama mwanafunzi ambavyo anaenda shuleni na kupatiwa huduma zote, ndivyo ukifika katika shule hii bwana pale nchini Kenya unapata huduma zote kama mwanafunzi wa kawaida kabisa. Vipi ushauri wako? Shule kama hii inafaa ianzishwe hapa nchini kwetu? Unaonaje shule kama hii ikianzishwa hapa nchini Tanzania? Inaweza kutufaa na ndugu zetu ambao wanakatishwa masomo kutokana na ujauzito wakapata nafasi ya kujiendeleza kielimu na kutimiza ndoto zako.